Na leo ni siku ya chakula duniani. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya leo ni ya mwaka huu ni kunradhi mtazamaji, lakini ni matendo yetu ni mustakabali wetu. Katika maadhimisho ya siku ya chakula duniani, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu kilimo na chakula FAO linalenga kuhakikisha kuwa dunia haishuhudii tena baa la njaa ifikapo mwaka 2030. Je, itawezekana? Tunajiunga na mwandishi wetu Elvis Kosgei akiwa mjini Eldoret na leo eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa linalozingatiwa sana kwa kuwa na ghala la kitaifa. Elvis, shirika la FAO linatarajiwa kuwa ifikapo mwaka 2030 hakuna mtu yeyote duniani atakayekosa chakula. Hii inawezekana?
Nicholas Wambua, mwenye shibe hajui mwenye njaa, manake kwa mujibu wa wakulima katika pande hizi, hasa eneo bunge la Moiben, hilo katu halitowezekana, manake wanahisi kukandamizwa kwa muda mrefu, serikali kuwachezea shere, mchezo wa vuta ni kuvute, hadi tasa ambazo tumekuwa tukishuhudia. Kwa hiyo kwa mujibu wa hilo swali ambalo umeuliza, huenda likawa ndoto tu ya mchana. Nimeshika mojawapo labda mkebe ambao wakazi huko wanaita gorogoro, na tuambiwa kwamba hivi sasa ni shilingi 20. Kwa hiyo kwenye kila gunia ukijumlisha utapata kwamba gunia zima lina mkebe huu ama mahindi haya ambayo yuko kwenye mkebe huu kwamba kilo 90, basi huenda gunia moja la mahindi litakuwa shilingi 800. Tofauti na mwaka uliopita tulipata kwamba gunia moja la mahindi ambayo iliuzwa kwa halmashauri ya nafaka na mazao NCPB mjini Eldoret ilikuwa 3200. Kwa hiyo ukiangalia bei ya mwaka jana ukilinganisha na mwaka huu, wakulima wanauza mahindi yao bei ya shilingi 800, mwaka jana ilikuwa 3200. Kwa hiyo na wanasema kwamba Wakenya milioni 2.5 huenda hawana chakula. Basi ukiangalia hala la mzee huyu kidogo ana mahindi ambayo anasema kwamba yameoza na kuozeana kwenye mabua. Lakini ya nini kuandikia mate ila hali wino upo? Basi nitahusisha baadhi ya wakulima hasa kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu, eneo la Moiben. Leo ulimwengu unaadhimisha siku ya chakula duniani. Binafsi kama mkulima unasherehekea siku hii kwa njia gani?
Kwa majina ni Jackson Kwambaye kutoka Uasin Gishu, Moiben Sub County, Meipeki location. Mimi nikiwa mkulima, siku hii ya kuadhimishwa ulimwenguni ya chakula, mimi sina furaha kwa sababu niko na chakula ambaye simeoza kwa store, na chakula yenyewe si ati imeoza kwa sababu ya sisi kutopenda kupeana. Tumekuwa tukipanda cha mimea, tukipanda chakula, tukiuza kwa nakala za NCCB na serikali wamekuwa wakinunua. Lakini mwaka huu hatujui walipenda mkulima wa Mexico, South Africa na USA kiwango kushinda mkulima wa Kenya. Hatujui uhusiano wa Kenya na Mexico ni kwa njia ipi. Na mimi sionelei haja ya sisi kuwa wakulima, na hilhali serikali waliweka the Big Four agenda, moja ni maneno ya chakula na hawajatilia maanani. Yeah.
Naam, kabla sijamhusisha mkulima wa pili, wanasema kuna baadhi ya mashirika yamefunguliwa na Wakenya milioni 2.5 hawana njaa humu nchini. Je, unahisi kwamba chakula chenyu hasa wakulima kutoka pande hizi huenda kingewatosheleza?
Ya chakula yetu inatusoshelesha, na ile kitu mimi nashindwa ni juzi waziri wa kilimo CS Kiunjuri anasema mahindi inafaa iuzwe 75 shillings per kilo ama 2 kilos. Mimi nikashindwa, Kiunjuri, shamba yako wewe mwenyewe umetumia gharama ya shilingi ngapi ndio upate kuuza 75? The cost of production in this place or in Uasin Gishu or in Kenya is 22,700 per bag of 90 kg, whereby it should be sold at 3,200 to 3,400. But now we are wondering ikiwa itauzwa 75 shillings. Hii mimi nashindwa, Kiunjuri mwenyewe hesabu yako ulitoa wapi na ulikaa chini na nani na ulifanyia wapi? Juzi tunasikia unapeana kwa kahawa. Kahawa hata haijawahi pewa mtu mwenye ako hospitali, ati mbolea inapewa bure kwa wakulima wa kahawa. Sawa, tukatai, hata pia wale ni wakulima. Lakini sasa uko na mkakati gani? Hata sisi kama wakulima si tupatie hiyo mbolea tuone, kwa sababu sisi tuliuziwa, wengine wanapewa. So tunaona there is unfairness. Yeah.
Wacha niweze kumhusisha huyu bwana wa pili kwenye siku hii ya kuadhimisha siku ya chakula duniani. Hawi mahindi pekee, manake kuna parachichi, Kuna matunda mengine ambayo yanatumika, kuna baadhi tu ya vitu muhimu ambavyo vinatumika. Je, wewe siku hii unaionaje?
Asante sana Bwana Elvis Koskei. Vile naona kweli tunaona tunahitimisha kwa maana ni siku ya kitaifa, lakini kwa sisi tunahuzunika kwa vile sasa wewe umekuwa hapa umeona dudu siko, mahindi siko, na sisi wakulima tumeumia. Na ningeonelea serikali tusaidie hivi. Ikiwa kama tunataka tuuze hii mahindi yetu kwa shilingi 75 kwa koroko kwa kilo 2, kwa nini tusifanye chini, tukae chini tufanye hesabu tuone ni nini tunapunguziwa gharama ya shamba. Kama ni kulima shamba tunalima na shilingi 500 kwa eka moja. Ndio hivyo ndio tutapata riziki ya kutosha ya kuwezesha watoto wetu wafanye kazi, wasome. Kwa maana sasa tukiambiwa sasa tufande vitu kama umetuambia virichichi hizi ama ni nini, avocado ama nini, hatutaweza kumudu hiyo, kwa maana tukipanda hata sahi Koskei itamaliza kama mwaka 10 ndio tupate tuone mazao yake, na hiyo itakuwa ni ngumu sana. So tulikuwa naonelea serikali badala ya kumpa watu wengine subsidy kama ya 50 million kwa dakika 90, kwa nini wangetuongezea hata sisi ndio tuone tufanye kazi tusitosheleshe Kenya. Hakuna kwenda Mexico, tutakuwa tumeweza kazi Bwana Koskei. Kwa maana tukipatiwa subsidy kama hiyo sasa kama ya 50 million tutakuwa tukifanya zaidi ya hiyo.
Naam, kando labda na jambo hilo ambalo linahusisha mahindi, manake leo ulimwengu unaadhimisha siku ya chakula na umesema kwamba kupanda parachichi itachukua muda mrefu. Je, mbona msijihusishe katika kilimo mbadala ya kuweza kuwasaidia tu katika kuhakikisha kwamba mnajitosheleza nyinyi wenyewe na mnatosheleza pia majirani?
Yeah, Koskei, tunaweza fanya hivyo, lakini ingekuwa ni vyema tungelifanya mapema kusudi, kwa maana ukikuja nchi kama hii sasa, sisi watu wengine hatujasoma, watoto wetu hawajasoma wafike mahali, na wakifanya biashara kama hiyo itachukua muda, kwa maana hutu ya mkongo kwa sisi ni ukulima. Hata mtoto mdogo unasikia anasema anataka kuwa mkulima. So wakulima hii ni soko mzuri, lakini ikiwa sasa tunanyanyasa hivi hatuoni kama ni fair. Tunaweza fanda hivyo, lakini itachukua muda, na watoto sasa wako parallel, wanataka 150,000 kwa semester moja. Hiyo parachichi sasa tukifuna kwa mti moja inaweza toa hiyo. So tunaona hiyo is unfair. So tulikuwa naonelea serikali atuangalie mbadala, atupatie subsidy kama hiyo 50 million atupatie wakulima, tungeona ni fair.
Asante sana. Mwisho kabisa, wacha nimalize na huyu bwana. Umesema kwamba umekuwa na mahindi kwa muda huu kwenye ghala lako ambayo unasema ni ya mwaka jana, hujauza kwenye halmashauri ya nafaka na mazao. Je, ni kwa nini hukujihusisha na kilimo ambacho kingeweza kukusaidia? Manake umeona mahindi kidogo imewapiga chenga.
Okay, majina ni Christopher Cheruiyot. Mimi ni mkaaji wa Moiben, Karona Meibeki Ward. Mimi ni mkulima wa mahindi. Tumehangaika sana na hii mahindi. Tumehangaika sana. Juzi tulienda kwa laini kujaribu kuuza, Kiunjuri anasema time is off. Mahindi ikabaki tu. Sasa niko na mahindi, ni madudu ndio hii nakula, sina storage, maji inaingia kwa store. Sasa shida ni mingi sana, shida ni mingi sana. Tunaomba Kiunjuri atusaidie tafadhali, atusaidie achukue mahindi. Alituambia mpande ndio chakula isaidie wa Kenya. Lakini sasa leo tunahitimisha World Food Program na mahindi niko naye hapa, ingeenda ichukuliwe wengine wapate faida wakule. Na ya juzi tunaambiwa tumupande cabbage. Cabbage sasa, cabbage hebu tuulize kweli cabbage. Cabbage sasa ni kitu inataka maji 24 hours per day. Sasa huku ni kiangazi, mwezi kuanzia mwezi hii mpaka mwezi wa 4 hatutakuwa na mvua. Cabbage itakuwaje? Na hatuna maji, hatuna nini. Halafu baada tutaweka wapi cabbage? Sasa itaoza sasa. Sasa itanuka kila mahali, inaua watu tena. Sababu hakuna mtu anakula kama mahindi sasa mnashindwa kununua mahindi alafu mnaenda weka cabbage wapi sasa? Hii mashamba yote hii.
Mwisho kabisa, una maana leo siku hii wakati ulimwengu unaadhimisha ama unasherehekea siku ya chakula, wewe hauna raha yoyote?
Sina raha kabisa, niko na mashida mingi sana. Tunapambana na dudu hapa, tunapambana na mashida mingi. Tumeanza kuvuna mahindi imejaa kwa store, sina hata mahali pa kuweka hata mahindi. Hata tafadhali wangetuwekea hata hii mahindi ikae kwa cereal store ya macereal. Tuko na store za cereals mingi sana, hasa Uasin Gishu tuko naye Siwa, tuko Mosbury, Turbo na Eldoret, lakini na hawachukui. Sasa tunahangaika hapa, tunaweka kwa hizi na imekuwa tabu sana.
Asante sana. Na Nicholas Wambua, huku ulimwengu kama ulivyosema kwamba wanasherehekea siku ya chakula duniani, huku katika kaunti ya Uasin Gishu basi wakulima kidogo wanahisi hawana raha, manake serikali imewapiga chenga hapa na pale, hivyo hata kukokeza kuambia kwamba wajihusishe kwenye kilimo mbadala, kuweza kupanda parachichi, kabeji, labda maharagwe. Wanahisi kwamba mahindi hasa katika eneo hili inatoa ajira kwa 70% ya wakazi. Kwa hivyo siku hii kwao wana huzuni mkubwa, hasa kutokana na hali ya sintofahamu ambayo wamekuwa wakishuhudia katika siku za hivi karibuni.
Naam, asante sana Elvis Kosgei kutoka Bonde la Ufa pale.